Vodacom, kazi ni kwako.
Katika countdown ya Amplifier kwenye zile top stories za leo, pia siwezi kuacha kukusogezea na hii kutoka Ikulu. Kwanza leo President John Pombe Magufuli alikutana na wasanii na wale makundi ambayo alishirikiana nayo kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Katika hayo maongezi pia amezungumzia ishu ya sukari, na rais ametamka rasmi leo kwamba amezuia uagizaji wa sukari kutoka nje ya nchi ili kulinda na kuendeleza viwanda vya Tanzania.
Na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior. Nyingine labda kwenye nchi zingine ilikuwa i-expire katika mwezi mmoja au wiki mbili na refa huku, halafu wanailibeki. Tunataka sukari ya hapa izalishwe sana ili watu tuwape motisha ya kufungua viwanda vingi ili vijana wengi wapate ajira.
Kitu kingine naona itakuwa ni shangwe jingine kwa wasanii kwa sababu mamlaka ya mapato Tanzania TRA imeagizwa na Rais Magufuli kufanya operation ya kukamata kazi za wasanii zisizo na nembo maalum ya TRA. Na hii ni baada ya kilio cha muda mrefu sana, yani wasanii wamekuwa wakililia kushindwa kuuza kazi zao kwa sababu ya wizi ambao umekithiri sokoni.
Kama ambavyo wameweza kufanya kazi maeneo mengine ya kushika makontena ambayo hayawezi kufichika, wafanye hivyo hivyo kwa operation maalum kwa kazi za wasanii ambazo hazina stika, nao washikwe hivyo hivyo ili serikali ipate mapato yake, lakini na wasanii nao wapate haki yao. Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi, wasanii na wanamichezo kwa ujumla, tulianza wote wakati wa kampeni, lazima tumalize wote.